Assalamu alaikum, habari zenu, natumai mko wazima kabisa. Basi leo nimekuja na video mpya ambayo inasaidia kupunguza mpaka kilo 10 kwa wiki moja peke yake, ikiwa utaifuatilia video hii kwa vizuri na kwa ufasaha kabisa. Basi ikiwa ni mgeni hapa, tafadhali sana na kuomba usiache kusubscribe guys, like hii video inasaidia sana kwa jua channel yangu, na ikiwa uko na swali lolote basi comment hapo chini, inshallah nitakujibu swali lako. Na kwa leo basi utahitaji limau, hakikisha umeliosha vizuri na hakikisha pia ni kubwa kiasi. Baada ya hapo utachukua kidude chako cha kukamulia malimau na machungwa, utakamua kama hivyo unavyoona hapo katika video. Kama tunavyojua, limau lina uwezo mkubwa sana wa kukata mafuta katika miili yetu, na vile vile baada ya hapo kisha kukamua vizuri, utayakatakata maganda yako ya limau, usiyatupe hayo maganda. Juisi yako ya limau utaiweka pembeni na tutaitumia baadaye. Katakata vipande vidogo vidogo kama hivyo unavyoona hapo katika video. Juisi hii ni nzuri sana ikiwa utafuatilia mlo wako, hakikisha unakula healthy, vile vile hakikisha una exercise vizuri. Baada ya hapo basi utachukua maganda yako ya limau na uweke katika chombo chako utakacho kuendelea na hatua nyingine. Kisha chukua tangawizi yako ikate kipande, hakikisha pia umeiosha vizuri, ichambue maganda yako na pia ukate slices ndogo ndogo kabisa. Pia tangawizi ni nzuri sana katika ukitaka kupunguza mwili, basi unaweza uka include tangawizi katika diet yako. Hakikisha unafanya mazoezi ya kutembea kwa dakika 30 ama zoezi lolote lile unalolipendelea. Pia hakikisha unakula vyakula healthy, acha kula vyakula vya wanga kwa siku 10 peke yake ili upate matokeo mazuri. Kisha tangawizi yako iweke katika sufuria na mdalasini wako pia uweke katika sufuria. Na mdalasini nilotumia hapo nimetumia mdalasini ule wa dawa, sio mdalasini wa kawaida. Yaani hapo mbali na kupunguza mwili basi utapata virutubisho tosha katika kinywaji hichi. Kisha weka jikoni na wacha mpaka itakapokuchemka kiasi cha dakika 5 mpaka 6. Na baada ya hapo basi utazima jiko lako na wacha ipoe kiasi, hakikisha haipoi kabisa. Kisha chuja kinywaji chako kama hivyo unavyoona hapo katika video, na baada ya hapo utaweka katika glasi yako, kisha utachukua ile maji ya limau utaongezea. Na baada ya hapo niliona ni kidogo, nikachukua tena yale maji ya limau niliyoyachemsha nikaongezea. Kisha chukua Nescafe yako, unaweza ukatumia ya pakti kama hivyo. Kiwango kilichoko katika pakti hiyo ni kijiko kimoja cha chai. Ikiwa utatumia ile ambayo iko kwenye mkebe, utapima kijiko kimoja cha chai peke yake. Ukipendelea unaweza ukaongezea na asali ili kuondosha ukali uliopo katika kinywaji hicho, na asali utaweka kijiko cha chai peke yake, usizidishe. Na baada ya hapo basi koroga vizuri, kisha kunywa asubuhi kabla haujakula chochote. Na vile vile ikiwa utapendelea kunywa na jioni pia unaweza ukatumia. Bye.